Wakati wakulima wengi wakiwa wanalalamikia kutolipwa korosho zao walizoziuza katika vyama vya ushirika, wakati huu wakikaribia kuingia msimu mpya wa kilimo cha zao hilo, serikali imesema inaendelea na zoezi la kuwalipa wakulima hao na kumaliza kazi hiyo kabla ya msimu mpya kuanza. Akizungumza na Azam News, naibu waziri wa kilimo Omar Mgumba amesema kuwa wakulima hao wanalipwa kulingana na wanavyouza zao hilo kwa wanunuzi wa ndani pamoja na nje, ambapo hadi sasa wakulima wanadai shilingi bilioni 55.3. Taarifa zaidi na Upendo Michael.
Kwa mujibu wa Naibu Mgumba, hadi sasa wameshauza tani 222,000 za korosho, huku jumla ya fedha zote zikiwa bilioni 723, ambapo bilioni 668 zimetumika kwa ajili ya kuwalipa wakulima hao.
Mpaka leo kwamba tulichelewa kulipa ni kwa sababu kwamba kile kiasi ambacho Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko ambao walikopa kutoka Benki ya Maendeleo ya Kilimo walishatimiza ukomo. Kwa hiyo kiasi cha ukomo wa ile mkopo wao ulikuwa umefikiwa ni kidogo kuliko ambao thamani ya korosho za wakulima ambao tulikusanya. Kwa hiyo ilihitajika lazima sasa kuongeza mzunguko wa fedha na mtiririko wa fedha zao ili kwamba kuuza sehemu ya mzigo au kuuza mzigo wote ili kuongeza ujazo wa fedha kwenye akaunti yao na kuendelea kuwalipa wote. Sasa hilo lilichelewa kidogo kutokana na changamoto ya soko lililokuwepo katika soko la dunia.
Katika hatua nyingine, Mgumba amebainisha changamoto zilizojitokeza katika msimu uliopita, ambapo amesema kuwa atazifanyia kazi ili zisijirudie kwenye msimu huu mpya.
Tunakutana kwa pamoja sasa kuweka mikakati ya pamoja kwa sababu yani makubaliano ya pamoja. Vikao vya mikakati na mipango tushamaliza ili tuende kuanza msimu bila kurudia yale ambayo yaliyojitokeza mwaka jana. Na changamoto zipo na zitaendelea kuwepo. Hatuwezi kusema hata mwaka huu kwamba tutazimaliza. Maana tukizimaliza basi itakuwa shughuli yetu duniani imekwisha. Kazi yetu kama serikali na wadau wengine ni kupambana na changamoto zinazoendelea kujitokeza kila siku.
Aidha, Mgumba amesema kuwa serikali itaendelea kushirikiana kwa pamoja na wakulima ili kilimo cha zao hilo kiweze kuleta tija kwao na nchi kwa ujumla. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.